Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yes, Mheshimiwa wa Kilungule, Said Fella.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwema kaka.
Nashukuru sana.
Mmoja kati ya waheshimiwa madiwani ambao pia umekuwa na ushawishi mkubwa sana katika kata yako, na tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu ujao, na I think kuna maneno mengi ambayo pia umejipanga kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wako wanakuwa katika mazingira mazuri.
Ndio.
Karibu.
Mimi nashukuru kwamba naweza nikasema kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais, nashukuru mkoa wangu wa Dar es Salaam, lakini nashukuru wilaya yangu ya Temeke, maana yake baraza zima la madiwani, lakini vile vile na mkurugenzi wetu Mwakabibi. Wao walijitengeneza kutusaidia kwenye makata. Lakini mimi kata yangu, kwa unajua katika jimbo zima la Mbagala, kata mpya ilikuwa kata ya Kilungule. Sisi tulibarikiwa 2015. Lakini tunashukuru Mungu tumepata mradi wa barabara Nzasa Kilungule Buza bilioni 19 na lami sasa hivi wanajenga. Lakini mbali na hapo tulipata bilioni 6 kutengeneza mfereji wa Shego katika mtaa wa Zomboko. Lakini mbali na hapo vile tulikuwa kuna changamoto za kuongeza madarasa. Tumeongeza madarasa shule ya Charambe, tumeongeza madarasa shule ya Nzasa, lakini tumejenga shule mpya kabisa inaitwa Martin Lumbanga, madarasa 14 na matundu ya vyoo 40, ni mpya kabisa. Kwa hiyo la msingi tunaweza tukasema kwanza tunashukuru serikali kuu, tunashukuru serikali ya wilaya, serikali ya mkoa, lakini vile vile nashukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa sababu bila hicho chama kutuongoza vizuri, kuwa uwasikivu, hivyo vitu visingefanyika. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunashukuru sana nchi yetu.
Kata ya moja kati ya kata ambazo ziko katika wilaya ya Temeke, na tumeona miradi mingi sana ya Temeke ikiwa inaenda kwa kasi kubwa zaidi kwa miaka 5 ambayo rais amekuwa madarakani.
Naam. Naam.
Labda watu wanahitaji kufahamu kulinganisha na wilaya nyingine, siri kubwa iliyoko katika wilaya ya Temeke ni nini katika miradi ya maendeleo?
Mimi naweza nikasema siri kubwa ufanisi, kwa sababu mwisho wa siku unachotakiwa diwani ukienda kwenye halmashauri kwenda kupambania wananchi. Mimi siwezi nikasema eti mimi ni afisa kule Kilungule. Mimi ni mtumishi wa wana Kilungule. Mimi ni balozi. Kwa hiyo maanake udiwani kuchukua kero za wenzio kuzipeleka halmashauri. Sasa wewe unapeleka alafu unanyamaza, ufuatilii. Lazima utakuwa mgumu. Lakini kama unafuatilia, mfano mdogo, watu wengi wanaambia huyu Mbongo Flava ametoka kwenye Bongo Flava ataweza. Lakini sasa hivi na mradi wa bilioni 19, na mradi wa bilioni 6, na shule hiyo mpya kama nilivyosema mwanzo, lakini vile vile tuna ofisi ya kata tumegawa juzi milioni 50 imeanza kujengwa. Kwa hiyo hivyo vitu vinatakiwa kwamba uache shughuli yako ufanye shughuli za watu.
Mwaka 2015 wengi waliopata fursa ya kuwa madiwani tumewaona 2020 wakichukua fomu na kutamani kuwa wabunge. Tutegemea 2025 kukuona kati ya mmoja utakaogombea ubunge.
Wakati naomba ridhaa ya kuchukua udiwani, niliona kuna jambo la kufanya kwenye kata ya Kilungule. Niliwashawishi watu kujenga wakati huo nawasimamia kwenye mziki. Nilimshawishi Juma Nature, tulijenga nyumba, tukajenga nyumba ya Chege, nikajenga nyumba ya Mheshimiwa Temba. Kwa hiyo nikaona kuna fursa, na mimi mwenyewe naishi kule, kuna fursa na mimi kwenda kupambania maendeleo. Sasa itakuwa vigumu tena eti kwamba maendeleo hujayamaliza kurupu unataka mamlaka makubwa. Kwa hiyo sikuhitaji mamlaka, nimetaka maendeleo.
Okay, Mheshimiwa, tukiachana na swala la maendeleo ambayo pia unafanya kwenye kata yako, tumeona pia wanaume TMK imerudi, tumeona Mheshimiwa Temba karudi, lakini pia tumeona Juma Nature karudi. Comment yako kuhusiana na ujio wa wanaume TMK ni ukoje?
Mimi comment yangu kwanza napenda kwa sababu mwisho wa siku wananchi wengi au mashabiki wetu wengi walikuwa wana shauku wa kuona vijana wamerudi tena wanafanya kazi pamoja. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nina shauku kuona vijana wanafanya pamoja. Kwa hiyo nimependa Nature na Mheshimiwa Temba kukubaliana na kuanza kufanya kazi. Na sasa hivi kweli wapo na Mheshimiwa Rais mkoani, leo wako Kigoma leo.
So tutegemee pia kundi lako la mkubwa na wanai tunaweza karudi pia.
Unajua si diwani au si Fella wa kulazimisha wewe njooni mfanye kazi. Wao wenyewe wakiona hii ni maisha yao watafanya kazi. Lakini mimi sio kwamba mwalimu wa shule wewe kaa pale, wewe kaa pale, wewe kaa pale.
Tumepata fursa ya kusikia baadhi ya sera ya wanamuziki ambao tayari wamepata fursa ya kugombea katika nafasi mbalimbali. Wapo wananchi wanaolalamikia sera zinazozungumzwa na hao wanamuziki kwamba si sera zilizosimama. Unadhani hawajapata nafasi nzuri zaidi ya kujifunza labda namna ya kuzungumza na wananchi katika kampeni zao?
Unajua kwanza tunaweza tukasema chama chetu kinaongozwa na katiba. Kwa hiyo sera zinatoka kwenye katiba yetu. Umeona?
Huwezi ukaenda ukasema mimi nitaleta meli, unaita meli Kilungule bahari kwa wapi? Ushanifahamu? Kwa hiyo lazima utasema vile vinavyokuja ndo vilivyoandikwa kwenye katiba yetu, na hivyo ndo katika ilani yetu, sorry, katika ilani yetu vilivyoandikwa ndio hivyo vinavyosababisha wewe ukavizungumzie kule. Kwa hiyo sisi tuna ilani yetu ya chama ya 2015 ilikuwepo na hii ya 2020 25 ipo. Kwa hiyo haiwezekani wewe ukaenda kulopoka vitu vingine huko. Mfano mdogo, mimi kauli yangu mbiu au moto wangu kule nasema Fella na mimi tuijenge Kilungule. Sasa kama uelewi wewe mwananchi sasa. Lakini tukija kwenye vile kwenye kuainisha vitu ndio lazima tufungue ilani yetu na tuanze kuzungumza. Kilungule kitafanyika hichi, kitamalizwa hichi, hichi hatujaanza, hichi tutakifanya.
Wapo vijana ambao wapo tayari kwenye nafasi, wanataka kujua Mkubwa Fella aliweza vipi kumanage kwenye muziki, lakini pia kumanage wasanii, aliweza vipi pia kumanage upande wa siasa. Unawaambia nini?
Mziki unasimamia watu, japokuwa linakuwa kundi dogo, lakini siasa unasimamia watu, lakini watu wengi. Kwenye roho zinakuwa zile zile tu. Lakini je, kwenye ufanisi na kwenye kujitoa lazima ujitoe sana kuliko kujifikiria wewe. Ushanifahamu? Hiyo ndo unaweza ukaaminiwa zaidi. Ndio maana unakuta mtu ndani ya miaka miwili mitatu watu washamchoka, wanataka wengine. Lakini mimi kwangu nimepita kwa sababu naonekana kabisa huyu mtu wa hivi. Alafu na chengine, mimi katika maisha yangu sijawahi kujigrade, kujiona mimi ni mkubwa. Mungu anasema sisi sote ni mavumbi na tutarudi kwake. Sasa mimi leo nijionyeshe kwamba mimi mtu fulani. Sasa mtu mwingine akipata mamlaka naye bwana, hata koti lake linakuwa la kimamlaka, kiatu chake kinakuwa cha kimamlaka, kofia yake ya kimamlaka na mikogo ya kutembea ya kimamlaka. Ile ndo anafeli na watu wanachukia huko mtaani. Naam. Rudi. Ila nikimaliza ndo tumemaliza.
Sawa. Wakati unasema umefurahia kurejea kwa TMK pale na nini. Mbosso siku kama wiki kadhaa zilizopita, kama wiki hivi, alifanya interview kwenye SNS akasema anatamani kufanya nyimbo moja na Mkubwa na wanawe. Anatamani kwenye albamu yake ambayo anataka kuitengeneza sasa hivi. Unafikiri hilo swala amelifikisha kwenu? Kama amelifikisha, kuna hatua gani amejaribu kuzifanya kuhakikisha
Nimezungumza mwanzo, yani hicho ulichoniuliza ndio hichi nilichozungumza mwanzo. Mara nyingi wasanii wenyewe waji organize bwana, sisi kwa sababu walikuwa wamegombana, wametiana mangumi au wametiana visu. Kubalianeni. Alafu mkileta kwenye management, sisi tunatoa maamuzi. Umeona? Lakini kama mke wengine wakivimba, wengine wako chini, wengine wamevimba, hamwezi mkajenga taifa lenu. Tunasema siku zote gorofa la maendeleo alijengwi kishingo upande. Naam.
Lakini turudi kwenye upande wako wa siasa, wewe ni mheshimiwa diwani uliyepita na umerejea safari hii.
Chama kimenirudisha.
Kwa upande wa Kilungule kuna shida ya daraja ambayo inatenganisha Kilungule na Buza, haiko upande wako. Hili nayo ni changamoto, unaizungumziaje?
Kwanza wewe sio mwenyeji wa Kilungule. Nikufahamishe, manake ukiuliza vitu uliza vitu vyenye sensitive, watu wanaekaa kwa kukusikiza vyombo vyenu mpate kujua. Hiyo sehemu unayosema haipo kabisa kwenye kata ya Kilungule. Nisikilize basi kwanza. Unaongea na diwani, uongee, yaani sikurupuke tu. Mimi nakupa mipaka yangu, alafu kama utajua na wewe mwenyewe, kumbe naongea. Hapo unaposema ni kata ya Kiburugwa na kata ya Buza. Sio kata ya Kilungule. Unaposema kwa Mpalange, si kata ya Kilungule ile. Ushanifahamu baba? Kwa hiyo hujui, maana ile pale iko mtaa wa Mwinyi. Mtaa Mwinyi si Kilungule. Kilungule inaanzia mtaa wa Kilungule. Pale kwenye jengo la CCM ndo panapoanzia Kilungule. Sijui uko sawa? Sikiliza. Ila tunachokifanya sasa hivi, kwa sababu serikali ya CCM ndo serikali ya kote, hilo daraja ndo huo mradi uliosema wa bilioni 19, hata ukipita kesho ndo maana unakuta pale kuna watu wamedrill wanapima mchanga ili mradi tujenge hilo daraja.
Sawa sawa, mkubwa, tumeona issue ambayo inaendelea sasa hivi mitandaoni kuzungumziwa sana ni issue kutoka Kenya. Meneja wa Tanasha bana analalamika kwamba kama Diamond hivi ama ZUCHU msanii wa Diamond kwamba amekopi vitu fulani kwenye muziki wa Tanasha, lakini pia anasema kwamba nguvu kubwa inatumika sana kwa Diamond ili kumshusha Tanasha. Ukiwa kama meneja pia ningeomba kupata neno lolote kutoka kwako. Diamond anatumia nguvu nyingi kumpush ZUCHU ili kumshusha Tanasha.
Mimi si unajua hivi vyombo siku hizi kila mtu anajifanya yeye mwandishi wa habari au kila mtu yeye anasema mimi naweza nikaongea kwenye vyombo. Mimi siamini kwa sababu Diamond na mzazi mwenzie hawajatakana kwenye mziki kwanza. Hilo mimi najua hilo. Maana hawajatakana kwenye mziki. Mziki ulikuja baada ya kuonekana kwamba huyu mzazi mwenzangu naye ni msanii, wacha na mimi niende naye ni msupport. Lakini tukija kwa nani? Kwa ZUCHU. ZUCHU jua na miaka 4 WCB, sio leo ule. Ushanifahamu? Kwa hiyo mwisho wa siku Kwanza sijaona hiyo mnaniambia, sio tena baadaye mseme Fella akasema hapo.
Hapana, hiyo ipo kweli, ipo kweli.
Iko official kabisa imefanyika.
Basi mimi sijaona. Lakini sasa maana yangu kwamba ZUCHU ana miaka 4 ya kufanya muziki. Sasa kama ana miaka 4, sio leo kusema kwamba bwana wewe mbona anaongezewa nguvu sana. Alafu yupo under record pale, under record label. Kwa hiyo sasa msingi lazima asapotiwe kwa sababu kishafika mjini. Sasa mtu kafika mjini tumwache. Lazima twende arudishe kile kilichotoka. Na kweli na leo hii kishapanda ndege kenda Arusha kufanya show. Kwa hiyo la msingi twendeni tujue nini kinachotakiwa kuzungumza kwenye media. Tusikurupuke. Mimi nadhani Nasibu na mzazi mwenzie walikuwa wake, yani walikuwa mtu na mkewe au mtu na mpenzi wake. Mziki ulikuja baada, lakini yule mtoto wa watu huyu ZUCHU yuko muda mwingi, miaka 4 kwenye sanaa pale, na kila siku alikuwa tunamuona nyuma anaimba kwenye live back vocal tu. Sasa hivi Mungu kamfungulia na Diamond kasema haya twende.
Na pia baadhi ambao wanamlinganisha labda ZUCHU na wasanii wengine wa kike na nini, ni kuwa na zile za kulinganishwa sana. Pia hii wewe unaichukuliaje kwa upande wako ukiwa kama mkongwe pia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Kwanza naona ni kosa kumfananisha ZUCHU na msanii mwingine. ZUCHU ni msanii mdogo, mpya, huwezi kumfananisha na msanii aliyokuwepo zamani. Kila mtu ana pati yake. Alotangulia katangulia. Hata sisi tunamtengenezaga ZUCHU kwamba wewe walotangulia wote dada zako, wewe walotangulia wote wakubwa zako, ila pambana na wewe uwasogelee.
Kitu kimoja cha kipekee pia ambacho naamini ZUCHU anacho wasanii wengi wa kike pia hawana, na unajivunia ukiwa kama moja kati ya members na founders wa WCB.
Kitu ninachojivunia,
Yeah, kwa ZUCHU ambacho wengine hawana.
siwezi kusema wengine hawana, ila nilichokikuta kwa ZUCHU labda niseme kwamba ile kuandika mwenyewe na kuimba mwenyewe na kutafuta melody mwenyewe.
Usisahau kusubscribe, kulike